Waliweza kuambia wafuatie.
These are people like Abraham, people like Moses, and many others.
Hawa ni watu kama Ibrahimu, watu kama Musa na wengi wengi.
They were recommended because of walking by faith.
Waliweza kuandikwa ama kunakiliwa kwa sababu walitembea kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya!
They walked by faith.
Walitembea kwa imani.
So, when we talk about faith,
Kwa hiyo tunapoongea juu ya imani,
it's not, we don't talk about faith when we have whatever we need.
hatuongei juu ya imani wakati tuko na kila kitu ambacho tunahitaji.
Hallelujah.
Haleluya!
We talked about faith,
Tunaongea juu ya imani
which will call things which you don't see
ambayo itafanya vitu tusivyoviona
as though they are with us.
viwe kana kwamba tuko navyo.
For example, you are saying, I have a house.
Kwa mfano, unaona kwamba niko na nyumba, unasema kwamba nitajenga nyumba.
You are saying, I will build an house. Faith works even when you don't have money.
Imani inafanya kazi hata wakati hauna pesa, lakini macho ya imani
But the eyes of faith, they see the house being complete,
yanaona nyumba ikiwa tayari imeisha hata kabla hujaijenga.
even before you have built it. So faith is invisible.
Kwa hiyo imani ni kitu kisichoonekana.
Hallelujah. And that is why the Bible says
Haleluya! Na hiyo ndio sababu Biblia inasema
that the old men,
ya kwamba wazee wa kitambo
they were commended because of faith.
waliweza kunakiliwa kwa sababu ya imani.
They are called men of faith
Wanaitwa wazee wa imani, watu wa imani,
because they depended upon God
kwa sababu walimtumainia Mungu ambaye walikuwa hawamuoni.
who they could not see. They trusted upon him
Walimwamini Mungu
and they saw the manifestation of that God.
na waliona kudhihirishwa kwa Mungu waliomwamini.
Hallelujah.
Haleluya!
We are going to see faith which is invisible.
Tutaenda kuona imani ambayo haionekani.
Romans chapter 4 verse 7, no, verse 4 verse 17.
Warumi 4 mstari wa 17.
Can we go to Romans chapter 4 verse 17?
Twende katika Warumi
Hallelujah.
10:17.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Haleluya. Amen.
The book of Romans chapter 4 verse 17. The Bible says, as it was written, I have made you the father of many nations. Look at that. As it is written, I have made you the father of many nations.
Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi.
That is the word that was spoken to Abraham.
Hili ni neno ambalo lilizungumziwa Abrahamu,
And this word is being spoken to Abraham
na neno hili linazungumziwa Abrahamu
even when there is no sign
hata wakati hakuna dalili ya kumzaa mwana.
of a son. That word is spoken even when there is no sign.
Yaani neno hili lilizungumziwa Abrahamu wakati alikuwa hana mwana wala hana dalili.
There is no sign to show what God is saying here.
Hakuna dalili kuonyesha kile ambacho Mungu anazungumza.
You will be called father of nations.
Utaitwa baba wa mataifa mengi na hauna mwana.
And you don't have a son. Hallelujah.
Haleluya.
You don't have children.
Hauna watoto na unaambiwa utakuwa baba wa mataifa.
Then you are taught you will be the father of nations. God is the one who started faith.
Mungu ndiye mwanzilishi wa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
When it was spoken to Abraham,
Wakati ilinenewa Abrahamu, aliamini neno hili kwa moyo wake wote ya kwamba itatimia, maana imenenwa.
he believed this word with all his heart that it will come to pass because it has been spoken. Every word that is spoken by God,
Kila neno lililonenwa na Mungu litaweza kukamilika,
it shall come to pass. No matter how long it takes,
hata kama itachukua muda, hakika litakamilika, litatimia.
it will come to pass. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus said, heaven and earth will pass away,
Yesu alisema kwamba mbingu na dunia vitapita, lakini neno langu litadumu milele.
but my word will never pass away. Every word that is written in this Bible,
Kila neno lililoandikwa kwa Biblia litatimia.
it shall come to pass. There is no word
Hakuna neno ambalo halitatimia, ambalo limeandikwa kwenye maandiko.
that will never come to pass, which is written in this Bible. Abraham believed in this God because the Bible says
Abrahamu alimwamini Mungu huyu, maana Biblia inasema
he is the father in the sight of God.
yeye ni baba ndani ya Mungu.
He is our father in the sight of God.
Yeye ni baba ndani ya Mungu wetu.
Hallelujah. He is the father. Are you listening? What I'm saying? Are you listening? He is the father.
Yeye ni baba.
Hallelujah. He is the father. Sema, he is the father in the sight of God.
He is the father.
This means when we see Abraham, we see God in Abraham.
Tunapomwona Abrahamu, Tunamuona Mungu ndani ya Abrahamu.
Are you understanding?
Yes.
Because whatever Abraham is being, whatever has been promised to Abraham,
Maana kile ambacho kimeahidiwa Abrahamu, haleluya,
hallelujah, is something that we cannot see with our eyes.
ni kitu ambacho hatuoni na macho yetu.
Hallelujah. He is the father of nations when he did not have even a child.
Haleluya. Yeye ni baba wa mataifa wakati alikuwa bado hana mtoto.
Hallelujah. How does he become our father?
Haleluya. Anakuwaje baba yetu? Kwa sababu tunapomwangalia Abrahamu, wakati Mungu alikuwa anamzungumzia, inamaanisha
Because when we see Abraham, when God was speaking to him, it means that already God was in the business
tayari Mungu alikuwa kwenye biashara ndani ya maisha ya Abrahamu.
inside the life of Abraham. Hallelujah.
Haleluya.
That is why the word of God says,
Ndio hivyo ndivyo neno la Mungu linasema,
hallelujah, he is our father in the sight of God, in whom he believed. Look at that. In whom he did what? He believed.
ndani yake Mungu aliyemwamini,
Belief now is now there now. Of whom he believed.
ndani ya Mungu aliyemwamini,
Hallelujah. That is God
ya kwamba Mungu huyu ambaye amenizungumzia
who has spoken to me that I will be father of many nations.
ya kwamba nitakuwa baba wa mataifa mengi, yeye ni Mungu ambaye anapeana uzima.
He is God who gives life. Hallelujah.
Haleluya.
He gives life to the dead.
Anapeana uzima kwa waliokufa, hata wakati umri wangu umesonga, ya kwamba siwezi kuzaa, huyu Mungu
Even when I am at age that I cannot give birth, this God is able to give me child
anaweza kunipatia mtoto
when it is past age.
wakati umri wangu umepita wa kuzaa, kwa sababu
Because everything that is dead in my body,
kile chote ambacho kimekufa ndani yangu anaweza kukihuisha upya, anaweza kukihuisha upya.
he is able to revive it again. He is able to quicken it again. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. These people were so hot. They were so hot.
Hao watu walikuwa ni wazee.
I mean Abraham and Sarah.
Ibrahimu na Sarai walikuwa ni wazee, walikuwa hawawezi, wangeweza kuzaa mtoto.
There was no way they could give birth to a child. Hallelujah.
Haleluya.
But they believed in this God.
Lakini walimwamini Mungu, walimwamini Mungu.
Some of them believed in this God. They believed in this God.
They believed in this God.
Who is this God?
Who is this God?
This is God who caused things.
Huyu ni Mungu ambaye anafanya mambo,
Hallelujah. Which are not there.
ambaye anaita mambo ambayo hayako kana kwamba yako.
That's how it is there. Hallelujah.
Haleluya.
Before God does something,
Kabla Mungu hajafanya kitu, ananena kabla hajafanya.
he speaks before he does. So his word goes beyond the word.
Kwa hiyo neno la Mungu linatangulia, linaenda mbele ya matokeo.
Hallelujah. That is it.
Haleluya.
Yes, that is it. Praise the name of the Lord.
Haleluya.
So, one of the things that Abraham was convinced,
Kwa hiyo kitu ambacho Abrahamu kilimshawishi, yeye ni Mungu, anaweza kubadilisha.
he is God, he can change a situation. When you are sick, don't feel as though you are going to die.
Wakati uko mgonjwa, usihisi kana kwamba utakufa.
The God who created you,
Mungu aliyekuumba
he has so many spare parts in heaven. He has so many spare parts.
ako na spare parts.
You know, a manufacturer,
Unajua yule ambaye anatengeneza vitu, wale ambao wanatengeneza magari hawana shida,
those people manufacture cars, they don't have a problem because they know there are a lot of spares.
maana wanajua kuna spare, kuna viungo vya yale magari vingine.
Unaona wale wanatengeneza hizi kama Toyota cars. Are you understanding? Haukuwangi na shida nyingi kifaa kimoja kikiharibika.
Haleluya.
Wana hiyo spare, wanakuambia nenda ununue hii. Na ukifix inaingia kabisa kama ile nyingine.
Amen.
So wakati wanapotengeneza, they just don't just make a car. They are also spare parts.
Kwa hiyo wanaotengeneza vyombo wanavyo vyombo vya ziada.
So watakuniambia Mungu ambaye kama shingo yako imeharibika, hana shingo ingine mbinguni.
Haleluya.
Ana shingo ingine.
Thank you Jesus.
Anaweza bandika pale na akatoa ile box.
Haleluya.
Alitoa ule usasi, ule nini unaitwa nini? Ule utasa wa Sara akauisha akakama msichana wa miaka 30.
Wasara. Haleluya. We give You glory, Lord.
Because wasichana wa miaka 30 wanaweza kuzaa. Mama wa miaka 90 atazaa nini?
Amen. Hakuna.
Aliuisha uzazi wake akakaa kama msichana wa miaka 30.
Amen.
That is what God did.
Amen.
He is able to give life to the thing that is dead.
Anaweza kupeana uzima kwa vile ambavyo vimekufa.
Hallelujah. That womb that was dead
Ya kwamba tumbo la uzazi la Sara ambalo lilikuwa limekufa lilihuishwa na likaletwa kwenye kiwango cha kuweza kuzaa.
was brought back to life. And that is why now Abraham, hallelujah, that is how Sarah was able to conceive a child.
Na ndio maana Abrahamu, ndio maana Sarai aliweza kushika mimba.
Hallelujah.
Haleluya.
These are the words that were spoken to Abraham.
Haya ni mambo ambaye yalinenewa Abrahamu.
Hallelujah. They came to pass.
Haleluya. Yaliweza kutimia.
Hallelujah. Why?
Kwa nini?
Because Abraham believed in God.
Manake Abrahamu alimwamini Mungu.
Faith does not work
Imani haifanyi kazi mahali ambapo hakuna kuamini.
where there is no belief. Hallelujah. Where there is no belief, faith does not work.
Haleluya. Mahali ambapo hauamini, imani haifanyi kazi.
The foundation of faith
Msingi wa imani
is in belief.
iko ndani ya kuamini.
Just believe.
Amini tu.
And you see the glory of God.
Amini tu na utaona utukufu wa Mungu.
If you are sick, just believe.
Kama wewe uko mgonjwa, wewe amini ya kwamba saratani si sehemu yako.
Cancer is not your portion. Hallelujah. Hallelujah. It's not your portion.
Haleluya. Si sehemu yako.
Let me tell you, cancer was not there when you were created.
Wacha nikuambie, saratani haikuweko wakati Mungu alikuwa anaumba.
Because the Bible says in the book of Psalms 139, you were created in a secret place
Maana Biblia inasema Zaburi 139 ya kwamba tulitengenezewa mahali palipo pasiri, palipofichika, mahali ambapo saratani haikuwa.
where cancer was not there. Haikuwa pale.
Haleluya.
Cancer came later.
Saratani ilikuja baadaye, na ilipokuja baadaye Yesu pia naye akaja.
And when it came later, also Jesus came. Because the Bible says he was manifested to destroy the works of Satan.
Maana Biblia inasema aliweza kudhihirishwa kuweza kuharibu kazi za shetani, na mmojawapo kazi za shetani ni magonjwa na maradhi.
Now, one of the works of Satan are sicknesses and infirmities. Hallelujah!
Haleluya!
Yay!
My God.
I see it is gone.
Haleluya.
Praise the name of the Lord. I'm telling you kwamba siku kwa nini wagonjwa wa kansa wanakuja this site.
Haleluya.
They are going to be healed, all of them.
The name of Jesus Christ. Wanaponywa wote, wote, wote.
Hakuna mmoja.
Wanaponywa.
Nendeni mulete wengi because it will be a testimony.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
They will be healed in this altar.
Wataponywa kwenye madhabahu haya.
Because the name of Jesus is enough to destroy the sickness.
Maana jina la Yesu linatosha kuweza kuangamiza magonjwa yote.
The Bible says he took our infirmities and he carried our diseases.
Biblia inasema aliweza kuchukua masikitiko yetu na akabeba magonjwa yetu yote.
Hallelujah. He carried our diseases.
Haleluya.
When we believe Jesus Christ, our sicknesses will be taken
Alibeba magonjwa yetu yote. Unapomwamini Yesu Kristo, magonjwa yatang'olewa
and will be returned to the sender.
na yatarudishwa kwa aliyeyaleta.
Wacha shetani akaungue hiyo kansa mwenyewe.
Yes. In the name of Jesus Christ.
Wacha shetani akaungue hiyo kansa mwenyewe.
Hallelujah.
Shetani akaungue hiyo kansa huo shetani.
Augue, augue, augue.
Akaungue huko mahali yuko. I've not seen him, lakini mahali yuko tunampelekea hiyo kansa ni mahali yake.
Mighty name of Jesus Christ.
Tunampelekea huko mahali katika jina la Yesu Kristo.
Tunamrudishia. Hallelujah.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Hallelujah. Amen.
We have a mighty God, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. He is a living God.
Hallelujah. Yeye ni Mungu anayeishi.
There is nothing that can defeat him.
Hakuna jambo linaloshinda Mungu wa Abrahamu.
Sijawahi kuona huyu Mungu akishindwa na jambo lolote, sijawahi kuona.
Hallelujah.
Sijawahi kuona.
Hallelujah.
Shida ni sisi tukiamini. The Bible says all things are possible to they that believe.
Biblia inasema yote yanawezekana kwa wale wanaoamini.
They are possible. They are possible.
Yanawezekana.
We are not trying. Atapona ama atapona. When we lay hand upon you,
Tunapokuwekelea mkono inaondoka.
it's gone. Hallelujah. It's gone. It's gone. Sema it's gone.
Inaondoka. Inaondoka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So this is man Abraham.
Huyu ni mwanamume Abrahamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says also in the book of Hebrews.
Biblia inasema pia katika kitabu cha Waebrania.
Hallelujah. Let us go to the book of Hebrews very fast.
Tuende kwa kitabu cha Waebrania.
By faith we understand
Kwa imani tunaamini
that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what is visible.
Mstari wa 3.
Don't
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Haleluya.
If whatever we see
Ikiwa kila chote tunachoona
was made with what we see,
kilitengenezwa kwa vitu vinavyoonekana, unasikiza?
are you listening? If whatever you see with your naked eyes,
Ikiwa yale unayoona kwa macho yako, ikiwa yale tunayoona kwa macho
if what we see was created with things that we see, are you listening?
viliumbwa kwa vitu tunavyoviona, basi hiyo sio imani.
Then that is not faith. Hallelujah.
Haleluya.
Are you listening? I want you to listen to this. If what we see,
Nataka usikize vizuri ya kwamba ikiwa vile tunavyoviona viliumbwa kwa vitu vinavyoonekana, hiyo sio imani.
if it was created by what we see, that is not faith. Hallelujah.
Haleluya.
Because the Bible says, heaven and earth,
Maana Biblia inasema ya kwamba mbingu na nchi havikuwako, havikuwako.
they were not there. They were not there. Because the book of Genesis
Maana Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kinatuelezea kile ambacho Mungu alifanya hapo mwanzo.
explained to us what God did in the beginning. Let us go to the book of Genesis and be able to understand how heaven and earth were created.
Tuende katika kitabu cha Mwanzo ili tuweze kuelewa jinsi ulimwengu, mbingu na nchi vilivyoumbwa.
Hallelujah. In the book of Genesis, it is the book of the beginning.
Haleluya. Katika Mwanzo ndio kitabu cha utangulizi.
Hallelujah.
Haleluya.
Whereby we see how heaven and earth were created.
Hapo ndipo tunaona jinsi mbingu na nchi vilivyoumbwa.
Then I want to ask you a question.
Basi nataka niwaulize swali.
Whether they existed before?
Je, vilikuwako?
No, they were not there.
Havikuwako.
Because the Bible says in the book of Genesis chapter 1, are you there? In the beginning, God created heaven and the earth.
Je, tuko katika Mwanzo?
In the beginning.
Ya kwamba katika Mwanzo 1 mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
We have read that they were created from the world that is not seen. Is that true?
Tumesoma ya kwamba viliumbwa kwa vitu visivyoonekana.
They were created in a world that we don't see.
Viliumbwa kutoka kwa ulimwengu tusiouona.
They were created in the world of faith.
Viliumbwa kwa ulimwengu wa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
That is where they came from.
Hapo ndipo vilitoka.
Hallelujah. Do you know the reason?
Haleluya. Unajua kwa sababu gani?
Because God himself, we cannot see him with our naked eyes.
Maana Mungu mwenyewe hatumuoni kwa macho yetu ya nyama.
Our God is invisible.
Mungu wetu ni Mungu asiyeonekana.
So he creates things in the invisible.
Kwa hiyo pia anaumba vitu kwa vitu visivyoonekana na anavidhihirisha wazi, tunaviona.
And he manifests them in the physical. God is invisible.
Mungu ni Mungu asiyeonekana.
He creates things in the invisible.
Anatengeneza vitu kwa vitu visivyoonekana na anavidhihirisha tuweze kuviona.
And he manifests them in the physical.
Haleluya.
Hallelujah. Mnaelewa? You understand?
Je, tunafahamu?
Ama nawapeleka ndani sana. Hiyo naweza kuwa naongea watu wanashindwa hii ni kitu inaendelea hapa. You see, I'm saying this.
Ninasema hivi.
Mungu hawezi kumwona macho ya kawaida.
Yes.
Do you remember the story of